Andika kichwa kinasema waliokusudiwa kwenye maisha yangu. Waliokusudiwa. Alafu kwenye mabano andika kunguru wangu. Kwenye haya maisha na hasa huu mwezi wa 8 ambao leo tunaenda kudedicate, sio kila mtu amekusudiwa kwenye maisha yako. Yaani Tanzania tuko watu milioni 61, si ndio? Sio watu milioni 61 wamekusudiwa kwenye maisha yako. Ila kuna watu wachache sana, na inawezekana kawa ni mmoja ama wawili ama watatu. Hao ndio waliokusudiwa kwenye maisha yako. Na Mungu kukusogeza ama kufanya, Mungu haangalii wingi wa watu. Mungu anamwangalia yule aliyemkusudia kwenye maisha yako kuja kukushika mkono uweze kusogea. Na ukiweza kukutana na mtu sahihi aliyekusudiwa kwenye maisha yako, I'm telling you, huhitaji kingine chochote. Huyo mmoja aliyekusudiwa ana uwezo wa kukuvusha. Ila aliyekusudiwa anawezekana akawa kwa wakati huo ni mbaya kwako ama ni mzuri kwako. Narudia tena. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu sio njia za nani? Za mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kama ambavyo ardhi na mbingu zilivyo mbali, ndivyo mawazo ya Mungu na mawazo yetu yalivyokuwa mbali. Manake kuna watu kiuhalisia inawezekana wasiwe watu wazuri kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie hao ndio Mungu amewakusudia kuja kwenye maisha yako. Na hao wanaweza kukusaidia wewe kusogea kwa ubaya wao. Sio kama naeleweka. Kuna watu kadri wanavyokutendea ubaya ni kama wanakupiga teke. Wakati wewe unamfukuza chura nyumbani kwako, unampiga teke, unamsogeza karibu na maji ili aweze kusurvive. Kuna watu wanavyokutendea mabaya ndivyo wanavyozidi kukusogeza karibu na destiny ambayo Mungu amekusudia. Ninaposema watu waliokusudiwa kwenye maisha yako, unisikilize vizuri sana leo. Ni watu ambao Mungu katika mwezi wa 8 atawainua hao watu popote walipo. Popote walipo waliokusudiwa, waje kutimiza kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako na sio kitu cha kwako. Kuna utofauti wa vitu viwili. Kuna tofauti ya makusudi yako na makusudi ya Mungu. Makusudi yako huwahitaji watu ambao wanaenda kinyume na wewe kwa sababu utaumia. Lakini makusudi ya Mungu ina uwezo wa kumtafuta yeyote, aidha ni mzuri ama ni mbaya, ili mradi tu ulifikia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Na katika mwezi wa 8, katika maombi ambayo nitamuomba Mungu siku ya leo, Mungu akawainue hao watu popote walipo katika nchi hii. Aidha wako Dodoma, Mungu akawainue. Aidha wako Dar es Salaam, Mungu akawainue. Aidha wako Kigoma, Mungu akawainue. Yeyote ambaye ataitengeneza njia yako ufike kwa Farao, tunamuactivate katika ulimwengu wa roho na tunamkamata na kumuita katika ulimwengu wa roho. Huu mwezi wa 8 ukashangazwe na hizi taarifa ambazo Mungu anaenda kuziachilia kwenye maisha yetu. Bado hatujasikia taarifa. Nataka nikwambie hivi, tutasikia taarifa watu wakishuhudia, masikio yetu hayataamini hili jambo linaweza likazaliwa ROC Dodoma, alafu Mungu atasema ndio litazaliwa ROC Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Nisome mstari kwanza wa pili.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa pili. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan.
Hapo hapo Biblia anasema Eliya, neno la Bwana likamjia Eliya Baada ya Eliya kumwambia Ahabu mvua haitanyesha katika miaka hii, akalitamka neno Eliya, mvua ikakata katika falme ya Ahabu kwa sababu ya neno tu la Ahabu. Nisema katika ulimwengu wa roho, jua level yako iko wapi, alafu heshimu mamlaka. Halo? Ni kama kwenye nchi, yaani wewe kwa sababu ni Mtanzania, sio kila kitu una uwezo wa kukitamka na kukisema. Kuna mamlaka. Kuna watu wanaitwa TCRA. Yaani sio kitu unachoweza wewe kila kitu kiweka tu kwenye simu, ingawa simu ni ya kwako, bando ni la kwako, lakini kuna mamlaka inayo control. Inakwambia maudhui haya sio sahihi, maudhui haya ni sahihi. Yaani wewe weka tu maudhui kwamba kwa sababu simu ni ya kwako, maneno weka uone. Kuna mamlaka. Wanaweza kukuambia kwa kifungu hiki cha sheria tunakuhukumu kwa kosa hili. Ahabu ingawa ni mfalme wa dunia hii alishindwa kuelewa kwamba kuna watu wana mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na hao watu wenye mamlaka inawezekana hawana title nzuri kama wewe, hawana muonekano mzuri kama wewe, hawana sifa kama wewe, hawana influence kama wewe. Lakini hawa watu neno lao kwenye ulimwengu wa roho ni sheria. I'm telling you, ukiwa na mtu ambaye anakuombea, anakuwazia mema, na unajua katika ulimwengu wa roho Mungu amempa nafasi, mpende huyo mtu. Si kama naeleweka. Ukimjua una pasta wako, una mtumishi wa Mungu fulani ambaye unajua anakuombea na unajua neno lake akilitamka, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vina gia kama ilikuwa namba 1 ina uwezo wa kuchange. Kuna gari manyo na auto. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ni manyo na vitu ni auto. Kuna mtu akisema vitu vinajipanga venyewe kwenye ulimwengu wa roho, vinatoka kutoka gia namba 1 automatically utashangaa imeingia gia namba 5. Ukiwa na mtu unajua namna hiyo, neno lake ni sheria. Kuna watu ambapo lile neno linatimia, nasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakalolifungua sio baba atakayelifungua, wewe ukilifungua mbingu inafungua. Eliya akasema, aliamka tu akasema, kwa neno langu mvua isinyeshe miaka hii, kwa sababu Ahabu umepaharibu sehemu ya Mungu. Imagine. Alafu Mungu analitii neno la Eliya. Na wakati Mungu analitii neno la Eliya, kumbuka kuna manabii wapo, kuna watu wengine wapo wanaomba, lakini levels. Kulikuwa kuna manabii 100 waliofichwa na Obadia, 50 50 wanaomba. Alafu Mungu asikilizi neno lao, sio kwa sababu sio watoto wake. Mungu asikilizi neno lao kwa sababu levels kwenye ulimwengu wa roho zinatofautiana. Hello? Wote ni watoto wa Mungu, lakini kuna mmoja maombi yake yanasikilizwa zaidi kuliko mwingine. Sio kwa sababu mwingine sio mtoto wa Mungu. Nafasi katika ulimwengu wa roho zinatofautiana. Unajua tunasema, na mimi naweza kuomba. Una vitu unaweza kuomba Mungu akakupa, na kuna vitu unaweza ukaomba na Mungu asikupe. Sio kwa sababu umetenda dhambi. Level yako ya mahusiano na Mungu na mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Ndio maana anasemaga hivi, hakikisha kuwa na cover ni kitu kizuri sana. Usishindane na watu wanasema, sitaki kuwa na cover, kwa sababu kila mtu ana mtu wake. Samueli, ngoja nikwambie. Samueli Mungu amemuita, lakini nataka nikwambie kama mzee Eli asingemfungua macho Samueli, Samueli angeendelea kukaa hekaluni miaka yake yote. Mungu anaongea lakini Samueli anashindwa kumsikia. Mzee Eli hana macho kama Samueli, hana masikio kama Samueli, lakini nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho ana uwezo wa kudesign kwamba huyu ni Mungu. Na kwa sababu ana uwezo huo wa kudesign, ana uwezo kumwambia Samueli, huyo ni Mungu anaongea na wewe.
Wewe mwambie tu Mungu, mtumishi wako anakusikia. Neno moja tu la mzee Eli lilimsababisha Samuel akashift spiritually, akaingia kwenye another level. Sasa ukishindana na neno la mzee Eli, ukishindana na neno la Elia, alafu na wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, Mungu akusikii wewe. Kwa sababu kuna nafasi Mungu anaiheshimu ya kimamlaka ambayo Elia anayo. Ahabu hata afanye nini, lile neno anaweza kulitengua ni Elia peke yake. Manabii 100 ambao Obadia amewaficha, hata wafunge na kuomba miaka 3, mvua hainyeshi, kwa sababu Mungu anawaambia hivi, kama mnataka mvua inyeshe, nendeni mkaongee na Elia. Elia aliyelifunga aje kulifungua. Na mimi ninalitamka hili neno katika ulimwengu wa roho. Baba, mvua ikanyeshe mwezi wa 8 kwa hawa watoto. Ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho. Popote ambapo kumekuwa na ukame kwenye maisha yako, popote ambapo wameachilia maneno yao ya kusababisha ukame, ninauondoa huo ukame kwenye mamlaka ya ulimwengu wa roho. Kila giza ambalo limetanda, kila giza ambalo limekaa kwa muda mrefu, yeyote aliyetamka mauti kwenye maisha yako, ninaiondoa hiyo mauti katika mwezi huu wa 8. Ninaisemesha hiyo mauti, haina nafasi. Kwa nafasi ya kikuhani ulionipa katika hili kanisa, kwa nafasi ya kikuhani ulionipa katika huu mkoa, Baba, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neno lolote lililofungwa ninalifungua. Neno lolote lililotamkwa la kwenda kuleta madhara ninaliondoa katika ulimwengu wa giza. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Elia alipotamka, Mungu akaacha kuleta mvua. Lakini kuna kitu Mungu akafanya. Akasema, nikimwacha mtumishi wangu na yeye atakufa. Kwa sababu kweli mvua haitanyesha. Alafu akifa, aliyelitamka neno akifa. Na ubaya wa Elia, Elia hakuweka time limit. Alisema mvua haitanyesha katika miaka hii. Hakusema lini. Kwa hiyo ile miaka 3 haikuwa miaka 3 ya Elia. Ni Mungu alimwambia Elia, rudi kalifungue neno. Alipotamka Elia, kuna vitu vikatokea. Mungu akamwambia hivi, mstari wa 2, ondoka, ondoka uende mpaka wapi? Anasema mstari wa 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabiri Yordan. Pigia neno mstari, kujificha, Kerithi na Yordan. Mungu analiachilia neno, anasema ondoka, ondoka, nenda kajifiche. Alafu Mungu anasema specific area, anatamka eneo linaitwa Kerithi. Kerithi. Hasemi nenda Yerusalemu, hasemi nenda Samaria, anatamka eneo. Anasema kuna eneo nimelidesign, hilo eneo linaitwa Kerithi, lakini hilo eneo kuna kijito Brooks, vijito, kijito Brook ni mfereji kama unaopitisha maji unaoelekea Yordan. Nifuatishe kwa makini. Mungu anamwambia unapoenda kujificha ni sehemu ambapo maji yake ni madogo. Nilikuwa naisoma Kerithi. Kerithi ni sehemu, ni mfereji wa msimu. Kwa hiyo kuna msimu una maji, kuna msimu hauna maji. Mungu anamwambia nenda kajifiche sehemu ambapo Elia ametamka kusiwe na maji. Mungu anamwambia Nenda sehemu ambapo hakuna chanzo cha maji, ila maji yanapitaga. Hiko kisehemu nenda kajifiche hapo, kwa sababu Ahabu anakutafuta. Manake Mungu anampeleka sehemu ambapo hakuna adui yake atawaza kwamba sehemu hii Eliya anaweza kujificha. Halo? Kwa miaka ambayo Eliya amekaa, Eliya amekaa sehemu ambapo watu hawawezi kwenda kwa sababu wanajua katika hiyo sehemu maji hakuna. Kwa sababu maji ya hiyo sehemu yanategemea mvua. Mvua ikinyesha ndio maji yanatiririka. Kwa hiyo kipindi hiki cha ukame hakuna mtu anayeweza kwenda Kerithi kutafuta maji, ila watu wote watakimbilia Jordan. Kwa sababu Jordan bado kuna maji. Bado Jordan haijakauka. Jordan bado ina chemchem. Jordan kuna chanzo cha maji. Lakini Mungu anamwambia hivi, sikiliza nikwambie Eliya, kama unataka kupona, kama unataka maisha yako yasiwe hatarini, usiende sehemu ambapo watu wote wanaenda. Nenda sehemu ambapo watu wote wanapakimbia. Wewe nenda, I have designed for you. Ni mazingira ambayo hayavutii. Ni sehemu ambapo pana ukame, lakini watu kwa nje wanapoona ukame, lakini mimi Mungu, I have designed Kerithi for you. Nimeitengeneza Kerithi itoe maji kwa ajili yako. Kuna matone matone bado yamebakia, siwezi kukikausha mpaka wewe umekaa mahali pale. Wapendwa, kuna mazingira Mungu anaweza kutuingiza. Ukiangalia kwa macho ya damu na nyama, ni kama Mungu amekuacha. Ni kama Mungu amekupeleka kwenda kufa. Ni kama Mungu amekuisolate. Ni kama Mungu amekupeleka kwenye moto. Lakini Mungu anapoona, anaona ndio sehemu sahihi ambapo maadui zako hawatakufikia. Kwa sababu anamjua Ahabu. Hey, wakati Eliya anarudi, anakutana na Obadia. Anamwambia, kamwambie bosi wako nimerudi. Akamwambia siwezi kwenda kulitamka hilo neno kwa Ahabu, kwa sababu tumekutafuta dunia nzima. Na kila mfalme alikuwa akikutafuta akikukosa kwenye nchi yake, inabidi arudi kwa Ahabu aape kusema sijamuona Eliya. Tumekutafuta pote, tumeshindwa kukuona. Leo unaniambia niende kwa Ahabu nimwambie nimekuona. Alafu angalia alipojificha sio mbali na Ahabu, amejificha around Ahabu, lakini sehemu ambapo kuna ukame. Mungu akamwambia kaa hapo, Ahabu atakutafuta miaka yote, hatakuona. Ahabu atajaribu kukutafuta. Hiki kisehemu Kerithi ninakuficha, sio kwa sababu nyingine yoyote. Ninakuficha ili maisha yako Ahabu asiweze kuyagusa. Kuna mazingira Mungu anaweza akakuingiza, wapendwa. Kuna sehemu Mungu anaweza akakuingiza, na kuna sehemu Mungu anaweza akakutoa. Akakutoa Jordan, ukaona wengine wanafaidi, ukaona wengine maisha yanakwenda, alafu kuna sehemu Mungu anakuingiza. I'm just telling you, niko kukuambia hautakufa. It's all about time. Mungu atareveal. Kuna sehemu Mungu anatuficha, watu wanatuona kama tumepotea. Kuna sehemu Mungu ametuita Dodoma, hii ndio Kerithi yetu. Kwa nje kunaonekana ni ukame, lakini nataka nikwambie ndani kuna chemchemu ya maji isiyokauka inazidi kutoa maziwa na asali juu yetu. Wanaweza kwa kuona umepauka kwa nje, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Jordan itakauka, lakini Kerithi haitakaa kukauka. Kwa sababu gani? Kuna neno la Mungu aliloliachilia kuhusu Kerithi. Wakati Eliya anaenda Kerithi, hakujipeleka. Kulikuwa na neno la Mungu juu ya Kerithi kwamba mpokee Eliya. Eliya ataishi Kerithi. Eliya atakunywa maji ya Kerithi. Eliya atakula mazao ya Kerithi. Wakati Eliya anakwenda, kuna neno limeachiliwa, liko Kerithi linamsubiri. Baba, na mimi ninatamka hili neno katika mwezi wa Agosti. Watakaoenda kuanzia leo tarehe 3, tarehe 4, hili neno naliachilia. Dodoma ikakupe maji katika huu mwezi.
Dodoma ikakupe mazao katika huu mwezi. Dodoma ikakupe fedha unazotakiwa kuzikamata katika huu mwezi. Dodoma ikakupe titles ambazo unatakiwa kuzikamata. Dodoma ikakupe safari ambazo unatakiwa kwenda. Dodoma ikakupe watu ambao wanatakiwa kuambatana na wewe. Dodoma isikauke kwa ajili yako. Dodoma ikatoe maji kwa ajili yako. Dodoma ikakufiche mbali na maadui zako. Wanaokutafuta Dar es Salaam watakukosa. Wanaotafuta Tanzania watakukosa. Kwa sababu Mungu ameidesign Dodoma iweze kukutunza. For 3 years, Ahab was searching Elijah. Afu Elijah alikuwa amejificha Kerithi. Kuna maneno Mungu akaongea kuhusu Kerithi. Anasema hivi, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Vitu viwili Mungu anasema utakunywa maji, lakini utakula na mkate, utakula na nini? Na nyama. Lakini mkate na nyama haupo sehemu nyingine yoyote. Mkate na nyama uko pale ambapo nimekuambia uende. Nifuatilie kwa makini. Mungu anasema hivi, nimekuagiza uende Kerithi. Ukifika Kerithi, Kerithi itakupa maji. Lakini Kerithi wakati inatoa maji, Kerithi ita produce another energy. Kerithi itatoa nguvu nyingine. Kerithi itaanza kuita kunguru. Sikiliza, Eliya si aliyewaita kunguru, ila neno la Mungu juu ya Eliya lilisababisha alipo Eliya kunguru wawepo. Yes mwanangu. Sikiza, Eliya hajawahi kuwaita kunguru, ila Eliya aliliondoka na neno litakalosababisha kunguru wamfuate Eliya alipo. Na hilo neno haliwezi kutokea kama Eliya atakuja Tanzania. Kunguru, ingawa ana neno la kunguru, lakini kunguru hawatamfuata Eliya kwa sababu Eliya hayuko sehemu ambapo anatakiwa kunguru. Am I speaking to someone here? Sikiza. Mungu neno lake anasema hivi, nenda Kerithi. Wakati Mungu anasema nenda Kerithi, tayari kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameitengeneza Kerithi. Kuna nguvu ambayo Kerithi inazalisha. Nguvu mojawapo ambayo Kerithi inazalisha itatoa maji kwa ajili ya Eliya. Lakini Kerithi, Eliya hawezi kulima. Eliya hana mafuta. Eliya hana ngano. Ila eneo linaweza kubeba aina ya wanyama watakaoleta chakula cha Eliya. Ikitokea Eliya akashindwa kukaa Kerithi, Eliya akaja akakaa Yerusalemu, kunguru ataenda Kerithi, hawataenda Yerusalemu. Neno ni la Eliya, anatakiwa afuatwe na kunguru, lakini ni lazima awepo kwenye specific location ili kunguru waweze kumdondoshea mkate na nyama. Means Mungu anapoliachilia neno lake akikwambia kaa Dodoma, don't worry. Kuna kunguru ambao hawatamfuata mtu mwingine yoyote. Kuna kunguru wamekuwa designed kwa ajili yako. Kuna kunguru wana neno lako la kuachilia mkate. Kuna kunguru wana neno lako la kuachilia nyama. Kuna kunguru watatafuta nyama zilipo, alafu watakuja kuzimwaga ulipo Kerithi. Nilikuwa nasoma kwa sababu gani kunguru amekuja. Ni kwa sababu kunguru kumbe hanywi maji katika mto. Hanywi maji ambayo yana kina kirefu. Kunguru anakunywaga maji yenye kina kifupi, sehemu ya kando kando. Kwa hiyo kunguru ni rahisi kwenda kunywa kwenye mfereji kuliko kwenda kunywa Kwenye mto. Kwa hiyo kunguru akija na mkate, ni rahisi akasema uache mkate kwanza pembeni, anywe maji. Anapokunywa maji anashiba, haukumbuki tena nini? Mkate, anaondoka. Kumbe wakati anausahau mkate, kuna mtu maombi yake, Baba nipatie mkate. Yaani kuna mtu anapokutengenezea zengwe ofisini, kumbe amekuja na promotion yako. Kwa hiyo anapokutengenezea zengwe ofisini, zengwe linapokuwa kubwa, wanaanza kushangaa, kwa nini anatengenezewa zengwe Dennis? Focus inahama. Wanasema tu focus kwa Dennis. Wanapofocus kwa Dennis kuliangalia zengwe, ghafla wanasema kumbe anaonewa, ni kwa sababu anachapa sana kazi. Alikuja na zengwe, alipogeuka zengwe limebadilika, limekuwa promotion kwenye maisha yako. Wakati kunguru wanakuja, wana kipande cha nyama. Sikiliza, neno lina attract kunguru asitamani kwenda kunywa maji sehemu nyingine. Neno linamsababisha. Ngoja nikwambie, hata kunguru ukimwambia hivi, wewe umekuja kwa sababu kuna neno la Mungu, anabisha. Anasema sikuja kwa sababu ya neno la Mungu, nilikuja kwa sababu nina kiu. Alafu nimeona kwamba hapa hamna watu, hakuna mtu atakayenipiga na nini? Na mawe. Kwa nimeshuka kunywa haya maji kwa sababu mazingira yananiruhusu kunywa maji. Ngoja nikwambie, wakati kunguru anakuja, ana wazo la kuja kunywa, akimaliza achukue mkate aondoke. Anapofika kunywa maji, anapokunywa maji anashangaa ameshiba, anausahau nini? Mkate. Anaruka, anaondoka. Wakati anausahau mkate, Elia ananyanyua mikono anasema, Baba, asante kwa sababu umenipa mkate. Wakati kunguru akifika mbali anasema, mkate wangu uko wapi? Anaporudi kutafuta mkate, haukuti mkate. Anashangaa Elia amepita na mkate. I prophesy upon your life. Kila mwenye mkate wako ninasema akausahau sehemu ambapo Mungu amedesign kwa ajili yako. Kila mwenye kipande chako cha nyama tunamsaulisha huyo mtu akasahau. Akifika sehemu ambapo upo, akija na mkate tu tunajua. Sikiza, Elia alipokuwa akiwaona kunguru, automatically ndani yake anaanza kuimba, Baba wewe ni Bwana wa majeshi, kwa sababu anajua tu kunguru haondoki na mkate nilipo. Tunawakamata kila aina ya kunguru kwenye ulimwengu wa roho. Wenye mikate yetu hawataondoka na mikate yetu. Wenye samaki wetu hawataondoka na samaki wetu. Wakifika eneo ambalo tupo, hey, order ni moja. Anasema, I have commanded the raven to bring food for you. Unajua neno command? Command ni sheria. Anaamuru. Yes, mama weje. Mungu anasema hivi, nimeamuru. Unajua maana yake nini? Wapende, wasipende, watake, wasitake, lazima waache mkate alipokaa Elia. Na sisi tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, watake wasitake, wapende wasipende, washauriane wasishauriane, mkate wangu wa Agasti, hey, utakuwepo mikononi mwangu, utakuwepo mikononi mwangu. Mkate wako wa huu mwezi hautakuwepo kwa ndugu zako. Mkate wako utadondoka mikononi mwako. Samaki waliokusudiwa hautakwenda kwa rafiki, utawadaka wewe mwenyewe mikononi mwako. Ni kwa sababu kuna mazingira Mungu amekutengenezea mwezi wa 8. Kuna kerithi yako ina vimajimaji vidogo. Sikiliza, njiwa hawakudisainiwa kwa ajili ya Elia. Tai hawakudisainiwa. Tai kazi yake kubwa hadili na vimaji. Tai anadili na deep water. Tai akiwa juu, macho yake yana uwezo wa kuona samaki yuko chini kiasi gani na ana ukubwa kiasi gani. Akaja akakimbia akamchukua nani? Samaki. Na tai Tai hashibishwi na maji. Tai akichukua anakimbia naye juu sana, lazima mtu afe. Kwanza kucha zake lazima auwe, alafu anammeza akiwa wapi? Angani. Means tabia za tai na tabia za Elia zinaendana. Kwa hiyo Mungu hawezi kumpeleka Elia sehemu ambapo kuna tai wakati na yeye ni tai. Mungu atamdesign Elia kumpeleka sehemu ambapo kunguru wataleta. Unajua kuna muda tunavitafuta na kuna muda kwa neno hatuvitafuti, ila neno linatutafuta. Si kama naeleweka? Kuna muda tunatumia nguvu, kuna muda sio swala la kutumia nguvu, kuna muda ni kurecommend neno lilete vinavyotakiwa kuja kwenye maisha yetu. Ninaviamuru kwa neno hili. Ninaamuru mwezi wa 8, kila favor inayotakiwa kuja kwako, I call that favor. I command that favor. I command that favor. Ninaiamuru hiyo favor ije. Ninaamuru iko kibali kije kwako. Mwezi huu wa 8 ulivyokuwa unavitafuta, Bwana akaviachilie kwenye maisha yako. Itakuwaje kuwaje sio swala lako. Kuna makunguru ninayakomandi sasa hivi. Kuna makunguru yako wizarani, ninayakomandi yaje kwako. Kuna makunguru yapo kwenye hiyo biashara, ninayakomandi. Kuna makunguru ni wateja, ninayakomandi. Kuna mikunguru ina mitaji yako, ninaikomand. Waje ulipo. I like this gospel. Sikiza, soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema hivi, ravens sio raven. Ujue hatuna wingi wa kunguru Kiswahili ndio baya. Ukisoma unadhani ni kunguru mmoja. Makunguru, ravens, many. Nilikuwa naongea na mwanangu Ayuta siku moja. It was last Sunday. Tulikuwa tuna discuss, alikuwa anajua kwamba ninakiandaa kwa ajili ya leo. Akaniongezea point akasema hivi, baba, inawezekana alipokuwa Elia kunguru alibeba nyama, alipofika tu alipokuwa Elia akachoka, akaacha, akaona anakufa kwa sababu ana kiu. Umeelewa? Alipofika tu pale akafanya nini? Akaacha. Alafu kunguru akasema potelea mbali, nitapata nyama nyingine mbele. Kumbe wakati amechoka, amechoka sehemu ambapo mtu amenyosha mikono, anambia baba, neema yako yatosha. Na mimi ninawaita wote waliochoka kazi kama yule kijana aliyesema hapa, wakaandike barua wenyewe. Hiyo wenyewe wanasema sijisikii. Hey, let me prophesy kwa mbunge. Waseme wenyewe sijisikii kuendelea na hii nafasi, ninakuachilia Mzava, hebu unaendelea, sisi tutakusupport. Makunguru wanachoka kubeba nyama, wengine watakimbia hiyo nafasi, wamechoka, hawataki ushindani. Wewe huko unaambia Mungu neema yako yatosha. Bwana akakuonekanie mwezi wa 8, majibu yakawe sawa sawa na maombi yako. Kuna watu watachoka hiyo biashara, kumbe wanapochokea ndipo Kerithi. Wewe mikono yako haichoki kunyoosha mpaka umepata neno linasema hivi, utakula mkate na nyama. Kwa hiyo kama haujala mkate, mikono haitachoka kunyoshwa, na kama haujala nyama, mikono haitachoka. Wao wameiba Tanzania mkate, wamekimbia nao. Walipofika Kerithi wakafanya nini? Wakachoka. Tunawaekea kuchoka kwenye cycle ambayo mtoto wa Mungu umekaa. Tunawekea wachoke hizo safari katika ofisi, waseme tumesafiri sana, tumechoka. Kufanya nini? Kusafiri. Wakati wanasema wamechoka, wewe maombi yako yalikuwa hivi, Baba, ninazitamani safari.
Kumbe ni mkate. Kuna likunguru limoja limechoka. Kuna likunguru limoja limechoka. Lina kipande chako cha nyama, limefanya nini? Limechoka. Kumbe wanashindwa kujua kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 8 tuliachilia roho za kuchoka juu yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatuma hizi roho juu yao, wakachoke, wakachoke, waseme hii tenda. Mama mchungaji ana maombi mahala, anasema huyu jamaa nimemchoka, sitaki anioe. Wakati anasema hivyo, kuna dada maombi yake huku, hey, baba nidondoshe, baba nidondoshe. I prophesy upon your life. Huyo dada akachoke. Wewe usitake kujua mama mchungaji alinipataje. Lakini nataka nikwambie kuna likunguru liko linanishikilia hivi. Likafanya nini? Likachoka kunguru. Likadondosha. Lilipodondosha kumbe kuna mtu akasema neema yako Bwana. Nye amjui nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi inasema hivi, Mungu akaamuru. Unajua maana yake nini? Kuna tofauti ya request and command. God didn't request the raven to bring food to Elijah. God commanded. Unajua tofauti yake nini? Request ninaweza, anasema hivi. Request ni anasema mbele yako nimekuwekea njia, uchague kumtumikia Mungu au nimekuwekea uchague uzima au mauti. Mungu akulazimishi. Iye ni wewe kuamua niende uzimani au Mungu ndo ametupa hiyo. A will. Mungu haingilii will. Amekuachia. Lakini Mungu anaposema nimeamuru, sio swala la kujisikia. Sio swala la kuchagua. Sio swala la kutaka sitaki. Ni swala la kutimiza neno. Wewe unajua kwamba kwa katiba yetu neno la rais ni sheria. Unajua rais akija akisema hivi, ninafuta hati ya hiki kiwanja kuanzia leo, alafu wapewe Reality of Christ. Mwanangu, kesho kamishna hana haja ya kuuliza, kwa sababu kwa katiba eneo lote sisi ambao tunaazima tu. Ndio maana hati yako ni ya miaka 33, miaka 60 au miaka mingapi? 90, 99. Ikiisha kama hujarenew, serikali inachukua nini? Eneo lake, kwa sababu sisi tunaazimwa tu. Umenielewa? Na rais ndo mwenye pekee ana uwezo wa kufuta hati ya sehemu. Ana uwezo kuja akisema hivi, mtoeni huyu mfungwa leo. Wafungwa wafanye nini? Si ametangaza msamaha nadhani mwaka jana wa wafungwa. Kwa neno lake ni sheria. Huyo ni mwanadamu. Huyo ni nani? Mwanadamu ambaye na yeye akifika miaka fulani anakufa. Sasa tunamzungumzia Mungu ambaye si mwanadamu, ambaye hafi, hazaliwi, hapumui kama tunavyo. Yani tunamzungumzia mtu mwenye mamlaka ya juu kuliko wafalme wote, ambaye anaamuru kunguru. Kunguru. Alafu huyo Mungu amelikamisheni hilo neno kwa pastor anaitwa Pastor Godfrey. Utakapolitamka neno la I command ikawe sheria katika mwezi wa 8. Ninaposema I command, sio neno langu, neno la Mungu kupitia kinywa changu. I command. I command.
Wanaotakiwa kutoka Kerithi wakatoke ili wewe uweze kuingia kwao Kerithi. Muda wa kukaa Kerithi umefika mwisho. Mungu anataka kukuficha Kerithi, kwa sababu wakikaa wao kuna favor wataanza kuzipokea za mikate na nyama ambao sio neno lao. Kwa hiyo ni lazima tuwakomandi watoke ili wewe uingie. Yeyote ambaye amekaa kwenye nafasi yako na anatakiwa kutoka, na umekuwa ukimuomba Mungu, unasema mapenzi yako yatimize. Leo unasema mapenzi ya Mungu ndo haya. Tunawatoa. Tunawatoa. Muda wao wa kukaa Kerithi umefika mwisho. Ni muda wa mtoto wa Mungu kuingia Kerithi. Muda wa miaka 3 unatakiwa ukakae Kerithi. I command it. I command it. Ukakae Kerithi, sehemu ambapo Mungu ameidesign, sehemu ambapo ni kama pameachwa, ni kama pamedharauliwa, lakini Mungu amedesign kunguru waje pale, waje pale. Sikiza nikwambie, Mungu aliwasemesha kunguru wote duniani kwa ajili ya mtu mmoja. Ngoja nikwambie, aliyeleta mkate leo kwa Elia, kunguru aliyeleta mkate leo sio atakayeleta mkate kesho. Means Elia alikuwa anakula flavor tofauti za mikate. Kuna mkate ulikuwa unatoka Samaria. Mpishi wa Samaria ni tofauti na mpishi wa Lebanoni. Mpishi wa Lebanoni ni tofauti na mpishi wa Jordan. Wapishi walikuwa wanapika. Alafu kunguru, ngoja nikwambie, kiwango cha kunguru kuleta mkate kilitegemea kiwango cha kushiba cha Elia. Kama Elia hajashiba, kunguru mwingine anakuwa commanded kuleta mkate kwa sababu Elia hajashiba. Na ikitokea Elia anataka nyama ya anataka kitimoto, kunguru hawataleta samaki, kunguru wataleta kitimoto. Kitatoka wapi? Sio swala la Elia. Elia amesema hivi, Bwana, nimetii kufika Kerithi, nimekaa, sitaki kula unachotaka wewe, nitakula nitakachokisema mimi, kwa sababu nimelitii neno lako. Na wewe Mungu, kwa sababu nimetii, na wewe tii neno langu. Leo nataka mkate wenye Blue Band. Kunguru watatafutwa kwenye mkate wa Blue Band ulipo, wadokoe, wakuletee Blue Band. Ukisema leo sitaki Blue Band, kesho nakula nini? Asali. Sikiza nikwambie, kwa miaka 3 hatumuoni Elia akikinai chakula. Ushawahi kusoma hiko? Hakuna sehemu Elia anasema hivi, wana wa Israeli walikinai wakasema. Elia humuoni akikinai. Means mkate wa jana sio mkate wa leo. Samaki wa jana sio samaki wa leo. Kitimoto cha jana sio kitimoto cha leo. How? Inakuwaje inatokea? Kuna neno la komandi limeachiliwa mpaka kwa kunguru. Yaani Mungu anatengeneza kiu ya kunguru kutafuta kitimoto tu, hatafuti kingine. Kumbe wakati anatafuta kitimoto, sikia, yani Mungu anaachilia. Eish. Elia anatengeneza hamu, anasema leo nataka nile kitimoto, si ndio? Hamu ya Elia inaondoka, inakuwa ni hamu ya kunguru. Naomba unifuatilie, hujaelewa. Elia anasema leo nataka nile samaki wa Mwanza. Elia ametengeneza kiu. Elia anamwambia Mungu alikomandi neno. Mungu, leo nataka nile samaki wa Sato. Yes. Mungu akiona hivyo, Mungu anachukua neno la Elia ni shauku. Mungu anamtafuta kunguru ambaye yuko Mwanza. Mungu anamwekea hamu ya kuiba nini? Sato. Wakati kunguru anaiba sato, ndani yake kunguru anasema leo natamani kula sato. Alafu anaposhika sato, ghafla anabadilishwa mwelekeo. Alisema nitaenda kula sato Dodoma. Anashangaa amepita Dodoma, fyu. Ameshangaa amefika Misri, fyu.
Alafu ameshangaa akifika Jordan anasema sasa hebu hivi niko wapi? Nimesikia nimechoka, hebu ngoja nitafute sehemu ninywe maji alafu niendelee na safari. Dodoma iko wapi? Wakati anasema ni anakiona Kerithi. Anasema maji yale. Alafu akiangalia hakuna watu. Anasema ngoja nidondoshe huyu samaki ili ninywe maji niendelee na nini? Kitendo cha kufika Kerithi, atmosphere inambadilishia hamu ya kula kwanza aliyokuwa nayo inakatika, anakuwa na hamu nyingine ya maji. Wanaposema ninywe maji, akinywa maji hakumbuki kumbeba samaki. Amemwachia nani? Elia. How? Kuna neno limeachiliwa kwa sababu mtoto wake amesema. Mchana leo tengeneza kiu. Wewe sema tu, Baba ninataka ile ndoa. Wewe tamka leo. Sema Baba ninataka ile nafasi. Baba ninataka ile safari. Tengeneza kiu kwa sababu kuna neno la kuamuru kunguru wafanye kwa ajili yako. Watatafuta. Sikiza, nafasi itatafutwa ipende isipende. Kwenye mkesha wa viti wa nafasi, watu walikalishwa kwenye viti. Na tukasema hivi, kuna watu tunafanya nini? Tunawatoa kwenye nafasi. Yalikuwa ni maombi kama ya kimchezo mchezo. I'm telling you, kwenye ulimwengu wa roho lile neno ni sheria. Yaani kuna watu wanatolewa. Wanatamani kukaa, ghafla wanatolewa. Nini kinachowatoa? Kuna neno la mamlaka la kuamuru watoke. Na wewe siku ya leo useme kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitapata scholarship. Haijalishi mazingira yakoje, inakuja. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwezi huu nitasafiri kuliko miezi mingine yote. Ukiangalia mazingira hayakuruhusu, lakini neno lako ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Unapolitamka, Mungu analiangalia neno lake aweze kulitimiza. Itatokeaje tokeaje? Sio wewe. Kwa hiyo niwaambie wapendwa, kuna makunguru mengi yana vyakula vyetu lakini hawatuoni kwa sababu hatupo kwenye nini? Nafasi zetu. Kuna makunguru yana nafasi zetu wapendwa. Kuna makunguru yana mitaji yetu. Hivi unajua kwamba kuna watu wana hela hii Tanzania jamani? Hivi mnajua? Mnajua kwamba kuna watu wana hela jamani, na wanatafuta watu wenye ideas, hawawaoni. Hayo makunguru yapo, ila hujakaa Kerithi panapotiririka nini? Maji. Kerithi ni wapi? Kwenye ulimwengu wa roho maji ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Sehemu yote kwenye poto ambapo pameshiba uwepo wa Mungu, chochote unachokitamka kinatokea. Na mchana wale tunabadilisha ili eneo, haliwi eneo la kawaida. Hapa tunatengeneza kina Elia. Kina Elia ambao baada ya service ya leo watatamka maneno na maneno yataanza kuwafuata. Watatamka neno na neno litaanza kudhihirika, kwa sababu walipokaa kuna atmosphere ya Mungu inayosababisha neno liweze kuthibitika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neno lolote la watoto wako watakaloenda kulitamka mchana wa leo, watakaloenda kulisema mchana wa leo, Baba, ninajua wana maneno mengi wameyatamka, lakini neno hili watakalolisema leo likawe neno litakalothibitika. Baba, wakaone kwa ishara, wakaone kwa macho watakapotamka. Baba, mwezi huu wa 8, mwezi wa vitu kuthibitika, vikathibitike kwenye maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Ukisoma Biblia inasema hivi, na kijito kilipokauka. Pastor John alifundisha kitu kinaitwa grace, eh? Grace moja ikikatika, kuna neema nyingine inazaliwa. Means mwanadamu ni mwanadamu anatembea kwenye neema. Kama hakuna neema huwezi kutembea. Kerithi ilipokauka, Kerithi ilipokauka, automatically kunguru walikata kuja na mikate ikakata kuja. Means Elia anatakiwa kutoka kwenye dimension moja kwenda kwenye dimension nyingine. Miaka yote Elia alikuwa ana survive kwa neno la Mungu na sio kwa neno lake. Hakuwahi kuwasemesha kunguru, ila kunguru alikuwa wanatii kwa sababu Elia yupo kwenye nafasi ambayo Mungu amemcommand. Mungu sasa hivi hataki ukae pale. Mungu sasa anataka wewe ukaseme. Hello? Neema ya Mungu kukuhudumia ikafika mwisho. Sasa Mungu anataka wewe tamka. Ulikuwa unalishwa, sasa hivi wewe ukakisemeshe chakula kwa mtu, na yule mtu ashike neno lako, na yule mtu atii neno. Dimension mbili tofauti. Kuna dimension neema ya Mungu inakutetea, kuna dimension wewe Mungu ameshakuamini, unatakiwa ukatamke kusema. Elia akamwambia hivi, sasa toka hapo nenda Sarepta. Kuna mjane nimemwamuru akulishe. Lakini Elia ili mjane amlishe hatokaa na kusimama, kwa sababu yule sio kunguru. Yule ni mtu anatakiwa neno lako liactivate kitu ambacho amekisikia kwa Mungu aweze kukuhudumia. Means katika huu mwezi kuna watu watalisubiria neno lako ili waweze kuact. Ukisema watafanya, hawataka kufanya, kwa sababu wao wametoka level ya kunguru. Unatakiwa Mungu anakuamini wewe, tamka juu yao ili vitu viweze kutokea. Tamka ili vitu viweze kuwa. Unaposema kuna vitu vitaanza kutokea, usiposema vitu havitatokea, kwa sababu kuna levels mbili. Kuna level ya kulishwa, lakini kuna level ya kukomandi chakula kije. Halo? Ninaongea na makundi mawili. Kuna kundi mtalishwa, kuna kundi Mungu hatakulisha, atataka wewe utamke. Daudi anasema hivi kwenye Zaburi za 86 80 ngapi? Anasema hamjui kwamba ninyi ni miungu? 82:6. Zaburi 82:6. Hamjui kwamba ninyi ni miungu na Mungu hukaa katikati ya nani? Ya miungu. Means kuna level Mungu anafika anatuheshimu. Akituona Mungu anatuona, miungu midogo ile. Miungu midogo ile. Ukifika level ambapo Mungu anakuona kama Mungu, manake nini? Manake neno lako ni Mungu amefanya nini? Ametamka. Ukisema, imesema Mungu akamwambia Musa hivi, nitakufanya leo kuwa Mungu mbele ya Farao, na Haruni mtumishi wangu atakuwa nani? Nabii wako. Unajua kuna watu wakisemaga mimi ni Mungu, wanasema unakufuru. Wewe ni Mungu. Ila Mungu ambaye ni mdogo. Anasema hamjui kwamba ninyi ni miungu. Ukisoma hajatumia neno M kubwa, ametumia M ndogo. Nisomee.
82 Zaburi mstari wa 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Mimi nimesema ndinyi miungu wana wa aliye. Means ni miungu lakini juu yetu kuna Mungu. Means wewe ni Mungu mbele ya waganga. Wewe ni Mungu mbele ya wachawi. Wewe ni Mungu mbele wanakuletea fitina. Wewe ni Mungu katika hiyo ofisi. Wewe ni Mungu kwenye hiyo biashara. Wewe ni Mungu kwenye kila situation. Una uwezo wa kucommand vitu na vitu vika. Unaweza kumwambia mtu usicheze na mimi, nitakuondoa kwenye nafasi. Uko very serious. Unaambia kuanzia sasa, kwa sababu umeleta kiburi, ninakuondoa kwenye hiyo nafasi. Mungu akamwambia hivi Musa, leo hii nimekufanya kuwa Mungu mbele ya nani? Ya Farao. Na Haruni atakuwa nabii wako. Yaani Haruni hajawahi kuwa nabii. Ghafla kwa sababu ya nafasi Musa amepewa, automatically aliye nyuma yake anakuwa nabii wake. When you have this chance, Mungu anakuita Mungu. Command. Command. Tamka vitu. Elia alipojua kwamba Mungu kuna neno amempa ende nalo kwa Sarepta, Elia hakuwa na shida. Mwanaume alikuwa anapita tu hivi. Kuna kitu nakipenda. Arudi kwenye Wafalme wa Kwanza 17, kwenye mstari wa 6 wa 7 alipofika mlangoni. Biblia inasema hivi, akasogea, akaenda, akafika malangoni. Nitafutie huo mstari.
Mstari wa 10. Basi akaondoka, akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, Kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Sikiliza, akaenda. Hey, mama Janjo. Akaenda, mimi ndo Mungu sasa. Huyu ni nani? Huyu sio mama Weja. Bado hamjalipata. Mimi ndo Mungu, nimemwagiza aende wapi? Sarepta. Kwa hiyo huyu ni nani? Jipigie makofi. Naelewa. Sasa Elia anakwenda. Anza kwenda. Lakini mama huyo na spidi, taratibu. Unamwacha Mungu. Wakati Elia anakwenda, nje anaonekana Elia. Lakini ukifungua macho, Elia anakwenda na nani? Na Mungu. Anakwenda naye. Anakwenda naye. Anakwenda naye. Wakafika mlangoni. Kwenye malango. Geuka. Hili ndio lango. Kwa nini Biblia inasema alipofika malangoni akamkuta mwanamke mjane anaokota kuni? Rudi kukaa. Sikiliza. Malango. Kuna sema anasema, malango inueni vichwa vyenu, mfalme wa amani apate kufanya nini? Ni ngapi hiyo? Bibi yangu, Zaburi ngapi? Zaburi 24 ngapi? Nitafute Zaburi 24. Anasema, malango inueni vichwa vyenu. Mstari wa ngapi sijui? Wa 7. Nisome 24.
24 Zaburi mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Sikiza, means Mungu anajua neno lake kuna sehemu kuna vita. Ili uweze kutamka kwa mwanamke wa Sarepta, kuna sehemu kwanza lazima upite. Na hiyo sehemu sio rahisi. Ndio maana tunasemaga njoeni tuombe, tunakamata malango ya kila mwezi. Unajua maana yake nini? Kila mwezi kuna lango la kuingia kwenye mwezi huo. Usipoweza kulisemesha hilo lango, kuna vitu vitakuwa vinakugomea. Kwa sababu kila lango lina wafalme wamekaa. Manake kwa Sarepta kulikuwa kuna lango lina maneno ya mauti. Alafu Mungu anasema hivi, kakomandi neno langu kwa yule mwanamke. Yule mwanamke anatakiwa kufa. Manake lango la mahali pale linamzuia yule mama. Lango la mahali pale lina maneno limeachilia, watu hawa watakufa. Watu hawa hawatapandishwa cheo. Watu hawa watakuwa wagonjwa. Watu hawa watakuwa maskini. Watu hawa watafilisika. Kuna maneno kwenye malango. Kwa hiyo yeyote anaingia, maneno yanampokea. Yanampokea. Kuna vita ya malango. Kuna muda Yesu alikuwa anaingia kwenye ule mlango, akakutana na yule mama, ndo anatoka kwenye mlango anaenda kumzika mtoto wake. Mnakumbuka? Yesu akaenda akamwambia mama, tulia wewe. Ninajua nini kwenye malango yanayofanyika. Hivyo unajua kwamba katika huu mji kila mkoa kwenye malango, kwenye mpaka wa mkoa na mkoa, kwenye ulimwengu wa roho, ule mpaka tunauona mwilini, lakini ule mpaka huko mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wazee wanakaa pale. Kuna wafalme wanasema Dodoma ni ya kwetu, unakuja kufanya nini? Kwa hiyo ukiingia kizembe utafanya sawa sawa na wao wanavyotaka. Lakini ukiweza kuyabomoa malango, na ngoja nikwambie, anayebomoa milango sio kwamba mwingine naye amepata hiyo nafasi ya kupita. Wewe ukipata nafasi ya kupita, maana yake umewashinda, lakini bado watapambana na wengine. Na ndio maana kwenye familia unaweza ukachomoka mmoja, wengine wasichomoke. Kwa sababu wewe walipokuachia sio kwamba umewaachia wote, na wengine bado wanawashikilia. Maana kila vita kwenye ulimwengu wa roho, kila mmoja anatakiwa kupambana. Ngoja nikwambie, neema ya mwanamke wa Sarepta haikuwa neema ya nchi nzima Sidoni. Ilikuwa kwa mwanamke wa Sarepta peke yake. Kwa sababu Elia alipokuja na neno, kuna kitu alikifanya malangoni mwanamke wa Sarepta. Akamwambia hautakufa. Pipa halitakuwa mwisho wako. Mafuta hayatakuwa mwisho wako. Utaokota kuni kila siku. Unasema leo tu, kila siku utaokota kuni kwa sababu utakuwa na chakula cha kupika. Analibadilisha neno langoni. Anamwambia wewe mwanamke, nipe maji kwanza ninywe. Anapoenda kumchukulia maji, sio na maji tu, niletee na mkate. Niletee. Nina unga kidogo, nina mafuta. Sikiliza, neno la Elia na neno la mwanamke ni vitu viwili tofauti. Mwanamke anaona mauti, Elia anaona uzima.
Tunabadilisha maneno katika lango la August. Tunalibadilisha neno kwenye lango la mwezi wa 8. Wanaposema tutakufa, sisi tunasema tutaishi. Wanaposema tutawafukuza, sisi tunasema tutakaa. Wanaposema wataondolewa, sisi tunasema tutabaki. Tunaondoa kila maneno yaliyobeba mauti na tunaweka maneno ya uzima. Na maneno ya uzima ni haya: lile pipa halitapungua unga, ile chupa haitapungua mafuta. Hatutaacha kuokota kuni kwa sababu tuna uhakika wa chakula cha kila siku. Hatutaacha kusafiri kwa sababu tuna assurance ya safari. Hatutaacha kuja kanisani kwa sababu tuna assurance lazima tutakwenda. Sikiza nikwambie, chochote ambacho kilikuwa ni pungufu, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pipa langu halitapungua mafuta, Kapu langu halitapungua unga, Kuni hazitaachwa kuokotwa, kwa sababu Bwana analiachilia neno lake, kwamba nitakuwa na utele, nitakuwa na vingi, katika mwezi wa 8, pipa langu litajaa, pipa langu litasukumwa sukumwa, litakuwa jingi, nitakuwa na kingi, kwenye huo mlango wa mwezi wa 8.
Halitapungua mafuta. Kapu langu halitapungua unga. Kuni hazitaacha kuokotwa, kwa sababu Bwana analiachilia neno lake, kwamba nitakuwa na utele, nitakuwa na vingi katika mwezi wa 8, pipa langu litajaa, litasukumwa sukumwa, litakuwa jingi, litakuwa na kingi kwenye huo mlango Wa mwezi wa 8.
Sema ninausemesha mwezi wa 8, Ninasemesha malango ya mwezi wa 8.
Nausemesha mwezi wa 8. Nasemesha malango ya mwezi wa 8.
Enyi malango ya mwezi wa 8, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Enyi malango ya mwezi wa 8, sikia neno la Bwana, Sikia neno la Bwana.
Sema ninaingia, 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 ninaingia kwenye mauti, ninaingia kwenye magonjwa, ninaingia.
Ninaingia,
Sema nabadilisha hiyo nafasi, nabadilisha situation. Waliposema nitakufa, sema nitaishi. Waliposema nitashindwa, sema nitasimama, kwa sababu Bwana ameliachilia neno lake kwamba Eliya, kuna mwanamke atakulinda, atakupa chakula. Sema yeyote kwenye mwezi wa 8 aliyekusudiwa kunipa mkate wangu, kunipa mafuta, yeyote aliyekusudiwa kunisogeza, kulitaja jina langu, sema ninakuamuru katika ibada ya leo, jina langu likatajwe kwenye kinywa chako, ikawe kama nilivyosema, katika jina la Yesu. Sijui kama unajua, sijui kama unajua ulichokisema. Amini ulichokisema kwamba kimekuwa. Anasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia nini? Nifungulie ni ngapi? Nini? Ile ndo Zaburi, ile ndo Biblia. Warumi 8:28. Sasa wewe kaa, ngoja na mimi nimbarikie mwanangu. Na mimi nimbariki. Sasa wewe, hii sio ufunuo kweli? Warumi 8? Nisome.
Nasi twajua ya kuwa.
Sikiza, nasi twajua ya kuwa
katika mambo yote.
Jambo moja, mawili, matatu, manne, matano, sita, saba. Ni katika ndoa tu, ni katika kilimo tu, ni katika biashara tu, ni katika watoto tu, ni katika nini? Yote. I like the gospel. I like the gospel. Soma.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Sikiza.
Katika kuwapatia mema.
Ngoja. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Unajuaje unampenda Mungu? Unampenda Mungu kwa imani. Haujawahi kumuona, hujui yukoje, lakini unaamini Mungu yupo. Kiwango hiko hiko cha imani cha kumpenda Mungu, kuna kitu Mungu anaanza kusupply kwako. Yaani ukiamini kwamba neno nililolisema sio neno langu, ni neno la Mungu ndani yangu. Kwamba anasemaje?
Kuwapatia mema.
Anza tena.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Sikiza, na wewe bado unasema hivi, Mungu anasema Godfrey atafanya kazi na vyote avipendavyo. Unajua maana yake nini? Unaanza kuachilia nguvu kwa maadui zako. Yaani hata adui zako anasema yule anataka nifanye naye kazi, automatically adui yako anakuwa rafiki yako. Vyote unavyovipenda semesha. Anaposema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao, weka Godfrey anafanya kazi na vyote na wote awapendao. Sikiza, Mungu anaposema anatupenda, anampenda mbaya, anampenda mwema, anampenda tajiri, anampenda maskini. Na wewe sema vyote, yani utakuwa na influence. Utakuwa na influence. Watoto watakupenda, watu wazima watakupenda, kina mama watakupenda, wazee watakupenda, masikini watakupenda, matajiri watakupenda. Influence, power of influence imetoka wapi? Mungu anasema hivi, Mungu fanya kazi na wote wampendao katika kuwapatia mema. Ehe. Yaani
wale walioitwa kwa kusudi lake.
Kwa hiyo ili vitu vije kwako, Kamugisha, sikiza nikwambie, ili vitu vije kwako, Mungu analiangalia kusudi ambalo liko ndani yako. Ukikaa kwenye kusudi lako means umekaa kwenye kerithi yako. Ukikaa kwenye kusudi lako, kuna vitu vitaanza kuja kwako kwa sababu Mungu analiangalia kusudi lake ndani yako. Kama wewe ni mfanyakazi, kesho ukiingia ofisini, ingia majestically. Useme mimi ninafanya kazi na ofisi hii. Vyote ambavyo viko humu ndani vitaanza kunifavor mimi. Ukiingia kwenye jimbo lako, semesha jimbo. Sema jimbo, sikia, mtoto wa mfalme ameingia mahali hapa. Influence kwa wazee, influence kwa wajumbe, influence kwa watoto, influence kwa vijana, ninawavuta. Ufanya kazi pamoja na wale wampenda. Sikia Mungu anasema hivi, ninayaweza mambo yote, sio moja, sio mawili, yote. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Means there is a power for you to do everything. Kuna uweza unakusababisha ukafanya kila kitu. I prophesy to you. Baba, ninasemesha watoto wako, hii nguvu ikawe ndani yao. Nguvu ya kufanya vitu vyote ikajengeke ndani yao. Nguvu ya kuita vyote ikaje ndani yao. Tunakataa nguvu ya mauti, tunaiondoa. Tunakataa nguvu ya kufilisika. Tunakataa nguvu ya kuchoka. Tunakataa nguvu ya aibu. Tunaingiza nguvu ya ujasiri mchana wa leo. Tunaachilia ujasiri ndani yao, kwa sababu anasema sijawapeni roho ya hofu bali ya nguvu. Baba, tunaichukua nguvu na uweza, ukatembee na sisi katika mwezi wa 8. Tunapotoka mahali hapa Baba, tukatembee na nguvu, tukatembee na uweza wako. Tusiogope chochote, tusihofu chochote, kwa sababu wewe uko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Tutatembea mwezi wa 8, tutavuka mwezi wa 8, tutasogea mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, yes. Kuna muda ukisoma katika Mwanzo mlango wa 50, nimekumbuka nitakwambia mstari wangapi. Kuna muda Yusufu aliwaona ndugu zake akawa analia. Aliwaona ndugu zake wakija wakimsujudia. Aliwaona ndugu zake wakija wakiwa wamechoka, wakiwa ni maskini. Aliwaona ndugu zake wakiwa ni watu wenye njaa. Alafu ghafla hasira ikampanda, akafikiria walichomfanyia ndugu zake, kwamba hawa hawakutaka niishi, hawa walikusudia mabaya, na mimi nichukue upanga niwakatekate, na mimi nifanye lolote baya kwao. Alafu kuna sauti ndani yake ikamwambia no, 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 no. Mstari wa 20 kuna maneno anayoongea. Mwanzo 50:20 anasema hivi, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza kuwa mema. Umepata mstari?
Nisomee.
50:20 Mwanzo. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema.
Sikiza, nanyi mlikusudia mabaya. Unakumbuka nilisema pale mwanzo, wanaokusudiwa kwako sio wazuri tu watakuja. Manake Yusufu kadri alivyokuwa anakaa kwa baba yake, kuna favor alikuwa anazikosa. Kuna sehemu ambapo Mungu alimkusudia alikuwa hawezi kwenda. Ili afike mbali, lazima watu wenye chuki wawe ndio watu watakaomsogeza. Ili afike kwa Farao, ni lazima maadui zake watengeneze njia ya yeye kuweza kufika kwa Farao. Means kuna vitu Mungu ataanza kufanya. Yaani baada ya ibada ya leo na maombi haya tutakayofanya na declaration tutakazozifanya, ukianza kuona bado maadui zako wanaongezeka, usiwaone ni maadui. Ona kwamba Mungu anakusudia mema katika uadui wao. Katika baya lao Mungu anakukusudia wewe ufanye nini? Usogee. Yaani maneno yao yanapokuwa makali, ujue ndipo unapozidi kusogea. Wanapozidi kukuchafua, kuchafuka kwako ni kwenda kukusafishwa kwako. Biblia inasema hivi, Yusufu akasema, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini katika mabaya mliokusudia mlishindwa kuliona jema la Mungu katika ubaya mnaonitendea. Anasema ni kweli mlinichinja, mliniuza, mlinitupa, mkachukua damu yangu, mzee wangu akalia, mlikusudia mabaya, lakini ninawasamehe kwa sababu hayakuwa mabaya, yalikuwa mema. Mungu aliyageuza kuwa mema. Ninachosema mchana wa leo, lolote ambalo umetembea nalo kuanzia Januari ambalo limekuwa ni teso kwako, chochote ambacho kimekuwa kikikutesa, uchungu wowote ambao umetembea nao, dharau ambazo umeonyeshwa, matukano ambayo yamefanyika, kila aina ya aibu ambayo umeachiliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, ninageuza uteka, ninageuza huo uchungu, ninageuza huko kupigwa, ninageuza huko kudharauliwa, ninageuza hayo mateso Baba, yakawe faraja kwake, yakawe faraja kwake. Baba, ninauondoa uchungu uliokaa kwa muda mrefu ndani ya huyo mama. Ninageuza hasira ambazo zimekaa kwake. Ninageuza aibu ambayo imempata kwa muda mrefu, aibu ambayo ametembea nayo, Baba, ninaigeuza ikawe kicheko kwenye maisha yake. Dharau ambazo amedharauliwa, Baba, ninazigeuza katika ibada ya leo. Ninaugeuza huo uteka, huo uteka wa miaka na miaka, aibu ya magonjwa, Baba, ninayabadilisha mchana wa leo. Ninambadilishia nafasi aliyokuwa ameketishwa, ninambadilishia kila neno ambalo wamelitamka juu yake. Wamesema ni aibu itatembea naye, ni dharau itatembea naye, ni matukano itatembea naye, ni hasira itatembea naye, ni utasa atatembea nao, ni matukano atatembea nayo. Baba, ninayabadilisha kwenye ulimwengu wa roho kila baya ambalo wamemwekea, kila mtego ambao wamemwekea, kwa mamlaka ya jina la Yesu, I command that situation. I command that situation. I speak above that situation. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninabadilisha iko kilio mchana wa leo. Ninabadilisha hayo mateso mchana wa leo. Ninaibadilisha hiyo aibu mchana wa leo. Walipokusudia mabaya, ninaliweka jema. Walipokusudia machozi, ninaweka furaha. Walipokusudia ashindwe, ninaweka ushindi. Walipokusudia aweze kufukuzwa, ninambakisha kwenye hiyo nafasi. Baba, ninaubadilisha uteka wao. Ninaubadilisha uteka wao. Ninaubadilisha uteka wao. Yupo aliyelia miaka na miaka. Yuko aliyesota miaka na miaka. Baba, leo ninabadilisha uteka wake. Leo ninabadilisha aibu yake. Leo ninabadilisha aibu yake. Leo ninabadilisha aibu ya huyo kijana. Leo tunabadilisha aibu ya huyo mama. Leo ninabadilisha taswira ambayo wanamuonekana nayo. Wanasema hatukumhitaji huyu kwenye familia yetu.
Hatukumtaka huyu kwenye familia yetu kwa sababu hana msaada wowote, hawezi kufanya chochote, hana neno lolote. Wameweka dharau juu yake, wamepanda mauti juu yake, wamepanda uharibifu juu yake. Baba, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaisemesha hiyo situation, ninasemesha hiyo situation, ninaisemesha hiyo situation, ninaisemesha hiyo situation kwenye huu mwezi wa 8, ninaisemesha hiyo situation, ninasemesha hayo mazingira, ninayabadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Kila kilio kinanisikia, ninatangazia kicheko kikatembee naye. Kila aibu inanisikia, ninaiondoa hiyo aibu. Kila matukano yananisikia, ninayaondoa hayo matukano. Kila kukimbizwa kunanisikia, ninaondoa kwa kukimbizwa. Aina yoyote ya dharau Baba, aina yoyote ya kunyanyaswa Baba, ambazo watoto wako wanapitia Baba, uteka umefika mwisho. Uteka umefika mwisho katika huu mwezi wa 8. Uteka umefika mwisho katika huu mwezi wa 8. Uteka umefika mwisho katika huu mwezi wa 8. Ninaondoa uteka ambao umekaa juu yao. Uteka unanisikia, uteka unanisikia, uteka unanisikia, uteka unanisikia, uteka unanisikia. Ninaondoa huo uteka, ninaondoa huo uteka, uteka uliokaa, uteka uliokaa, uteka wa muda mrefu, uteka wa muda mrefu. Sikia neno ambalo Yusufu anaongea, mstari wa 21. Anasema hivi, basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema vyema. Akasema, basi basi usiogope, basi usiogope. Anasema mimi nitawalisha na watoto wenu. Mimi mlenikusudia mabaya, ngojeni niwaambie, Bwana amenipa vingi kuliko vile mlivyonichukulia. Bwana amenipa utele mpaka ninaweza wa kuwapa tena ninyi ambao mliniumiza. Bwana amenibariki mpaka ninafika muda ninaweza kuwabariki wengine. Mungu hata kufanya tu ubarikiwe. Mungu mwezi wa 8 atakufanya wewe kuwa mbaraka kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine. Na ngoja nikwambie mwanangu, Mungu kwa sababu anaenda kututofautisha kwa utele mwezi huu, wote waliokutendea mabaya wote watendee mema, wote waliokuumiza watendee mema, wote waliokutukana usirudishe matusi. Ukiweza kuwabariki wabariki, kwa sababu wote waliokusudia mabaya ilikuwa ni njia ya wewe kuweza kufika kwenye nafasi ambayo Mungu ameikusudia. Kukutukana kwao walikuwa na kukomaza, kukuongelea vibaya walikuwa na kukomaza. Kuna sehemu Mungu anakufikisha na anakuingiza. Huu mwezi wa 8 utakapoisha, milango ambayo Mungu anaenda kukufungulia, utele ambao Mungu anaenda kuachilia, isiwe ni fimbo ya kuwapiga wote waliokuumiza. Ikawe ni njia ya kuwabariki wote waliokuumiza. Kadiri unavyowatendea mamema waliokuwa wamekutendea mabaya, ni kama unawachimbia nini? Shimo. Usirudishe baya, tenda mema. Daudi anaandika, anasema hivi, anasema mbele yangu umeandaa meza mbele ya watesi wangu, machoni pa watesi wangu. Anaandaa meza mbele. Kwenye meza kuna aina ya vyakula, kwenye meza kuna kila kitu unachokitafuta. Na hiyo meza Bwana anaiandaa sio kwa ajili ya Daudi, Bwana anaiandaa kwa ajili ya watesi wako waje kuona namna gani Bwana amekubariki, namna gani Bwana amekuongeza, namna gani Bwana amekupa. Kipindi cha kulia kimefika mwisho.
Kipindi cha Mungu kusupply, kujaza meza yako, kujaza kampuni yako, kujaza huduma yako, kujaza nguvu za Mungu ndani yako, kujaza kazi yako. Meza, ninazungumzia meza. Meza imejaa, imejaa, imejaa. Watesi waweze kuja na kushuhudia. Baba, ninaliongea hili neno, ninalisema hili neno. Baba, ninalitamka hili neno katika mwezi wa 8. Baba, watoto wako wasikose chakula katika nyumba zao. Ninakiita chakula popote kilipo. Hawa watu wasipungukiwe na chakula. Baba, hawa watu wasipungukiwe na mafuta. Baba, hawa watu wasipungukiwe na kuwasomesha watoto wao. Baba, hawa watu wasipungukiwe na nauli. Baba, hawa watu wasipungukiwe na sadaka. Baba, hawa watu waume zao wasifukuzwe kazi, waume zao wasifilisike, wake zao wasifukuzwe, wake zao wasipate aibu. Kila aibu iliyowakandamiza kwa muda mrefu, Baba, meza yao, kwenye meza yao ninaondoa aibu. Baba, ninaweka chakula cha furaha. Ninaondoa huzuni kwenye meza yao, ninaweka ushindi. Ninaondoa mauti kwenye hiyo meza ya watesi. Baba, ninapanda uzima. Meza zao zikafurike matunda yako, matunda yako Baba, matunda yako yakafurike kwenye hizi meza. Mwezi wa 8 vitu vikaanze kuzaliwa, vitu vikaanze kuzaliwa, vitu vikaanze kuwa, vitu vikaanze kutokea. Baba, ninasema, ninawabadilishia muonekano wao wa nje. Aliyevaa mavazi ambayo Baba yamechakaa kwa muda mrefu, ninatamka hilo vazi hatolivaa tena. Hiyo aibu ya muonekano ninaiondoa sasa hivi. Ninaita wote ambao wanatakiwa kumvesha wakamveshe, wanaotakiwa kumpa fedha wakampe, wanaotakiwa kununua bidhaa kwenye biashara yake wakanunue. Baba, hatochakaa kwa kipindi kilichobaki, hatochakaa, hatopauka kwa kipindi kilichobaki. Ninakataa Baba, ninakataa, ninakataa. Kuna kipindi cha mateso na kuna kipindi cha kutoka katika hayo mateso. Biblia inaniambia Yusufu aliposikia Farao anamuita, akabadilisha yale mavazi. Kuna vazi lingine akavaa ambalo alienda nalo mbele ya mfalme. Baba, ninawabadilishia mavazi yao ya mwilini. Siongei mavazi ya rohoni, ninaongea mavazi ya mwilini. Ninaongea muonekano mbele ya wakuu. Ninaongea muonekano watakaosema watu kabla hawajatamka, muonekano ukawape nafasi. Baba, hato kuwepo hata mmoja humu ndani anayenisikiliza Baba ambaye atakosa au atapauka au atachekwa kwa sababu ya nguo, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya muonekano. Baba, ninakataa aina hiyo ya umaskini, aina hiyo ya umaskini ninaikataa. Sio watoto wa kanisa hili, sio watoto wa kanisa hili Baba, wao na watoto wao hawatavaa nguo za vilaka vilaka. Kama Daudi anasema watoto wangu hawatakuwa barabarani kuomba chakula, anazungumzia chakula. Baba, na mimi nazungumzia watoto wa kanisa hili, hawatavaa matambara, hawatavaa, watoto wao hawataonekana wamechoka. Ninakataa baadhi ya vitu kwenye kanisa hili. Ninakataa umaskini ambao umefunika watoto kukosa viatu, watoto kukosa nguo, mama kukosa nguo, baba kukosa nguo. Baba, ninakataa. Baba, ninakataa. Baba, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa watu kulala bila kula. Ninakataa ukame kwenye kanisa hili, sio sehemu yetu. Ninakataa ukame wa namna hiyo. Ninakataa watu kukosa school fees ya kuwasomesha watoto. Ninakataa watu kukosa fedha ya kuwatunza wazazi wao. Ninakataa. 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 Ninakataa aibu. Ninaikataa. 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 Baba, ninakataa.
Ninalifungulia lango la mashariki, lango ambalo lina dhahabu, lina manemane, lina uvumba. Watu kutoka mashariki waanze kuambatana, watafute huyu mtu ni nani. Waliobeba zawadi zake waanze kumtafuta, waliobeba uvumba wake waanze kumtafuta, waliobeba manemane waanze kumtafuta. Mlango wa mashariki, mlango ambao Baba unaufunguaga, ninauita huo mlango, ninaufungua huo mlango, mlango uliobeba baraka zake, mlango uliobeba utoshelevu wake, ninaufungua kwenye ulimwengu wa roho, ninaufungua kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vikaanze kuja kwake, vitu vikaanze kumiminika kwake, vitu vikaanze kujaa kwake. Ideas. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka kwenye nafasi ya kikuhani. Ninatamka, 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 ninatamka. Huyo baba ananisikia sasa hivi. Ninamtamkia hili neno huyo baba ambaye anasema hana cha kufanya. Na amekaa miaka zaidi ya miwili, ananisikia hapa. Hana cha kufanya, ni kama aibu imeanza kwenda, lakini mke wake anajaribu kumpa support zote, lakini bado anaona kwamba hajafanya kwa sehemu. Baba huyo baba, baba huyo baba, huu mlango mwezi huu ukafunguke kwake. Huu mlango mwezi huu ukafunguke kwake. Aibu ya ndugu wa mwanamke isiendane na yeye. Aibu ya marafiki ninaiondoa katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukamfungulia hii milango, ukamfungulia hii milango, ukamfungulia hii milango. Hii aibu isiwe kwake, isiwe kwake, isiwe kwake. Ninawazungumzisha kina Absalom wanaotaka nafasi ya mpakwa mafuta, ambao wanaigombania nafasi ya Daudi. Kina Absalom ambao wanataka kuingia kwa hila, wanashindwa kujua nafasi ambayo umeketishwa ni nafasi ya kikuhani, ni nafasi ya kinabii. Haukuketishwa, hukuitafuta, mafuta yalikutafuta na mafuta yanakulindia. Na kina Absalom wanatafuta kukuua ili wachukue hiyo nafasi. Ninawasemesha kwenye ulimwengu wa roho, kila anayewinda nafasi ambayo Mungu ulimchagua wewe akakaa kwenye hiyo nafasi, uliachilia mafuta yako wewe akae kwenye hiyo nafasi, na wanawinda hiyo nafasi, wanawinda wamtoe kwa hila, wanamwinda bila ye kujua. Mishale inayotengenezwa usiku, mishale inayotengenezwa iweze kumaliza. Baba, ninabadilisha, ninalifungua dirisha la magharibi, ninairuhusu mishale irudi kwao, ninaruhusu hii vita irudi kwao, ninarudisha hii aibu kwao wanaoitamani hiyo nafasi ya mtoto wako. Hapo kazini, hapo kazini wanaisemesha hii nafasi, wameenda kwa wafalme wao, wanarusha mishale, wanatikisa terafi, wanatikisa maini, wanasemesha hii nafasi. Baba, na mimi nachukua ule upanga, ninanyoa, ninakatakata, ninakatakata. Yeyote anayeshindana na mtoto ambaye yupo kwenye hii madhabahu, ninayaachilia ya mafuta ya moto. Daudi hakumuua Absalomu, ila Absalomu yeye mwenyewe, yeye mwenyewe upanga aliyounyanyulia Daudi ndio upanga uliomuua. Baba, na mimi natamka, yeyote anayeshindana na mtoto ambaye ulimpa hii nafasi, upanga aliyomnyanyulia mtoto wako, ninaugeuza huo upanga juu yake yeye, ninauelekeza huo upanga juu yake yeye. Wale wale alioshikamana nao ndio hao hao watakaomgeuka. Wale wale wanaopanga hila juu ya mtoto wako ndio hao hao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Kama ambavyo kipindi cha Elisha wale wakoma walianza Washami kumalizana wenyewe. Baba, na mimi ninaita, ninaita yeyote anayesimama kinyume na mtoto wako mwezi huu wa 8, wenyewe kwa wenyewe, hey, wakajipange. Yule kerubi aliyewazuia kina Adamu asirudi na ule upanga, huyo kerubi mchana wa leo ndiye ambaye ninamsimamisha kwenye vita yako, ndiye ninamsimamisha kwenye vita yako. Hii vita usipigane mwanangu, kuna makerubi wanapigana, na ninawaona hao makerubi wanainua hizo panga, ninawaona wananyanyua hizo panga.
Wanawamaliza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Upanga juu yao wote, wamalizwe waondoke, wamalizwe waondoke, wamalizwe waondoke, wamalizwe waondoke, wamalizwe waondoke, wamalizwe waondoke. Yes, huo upanga utembee, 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 utembee. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, wakatekate. Ninaamuru wa upanga wakatekate. Ninaamuru wa upanga wakatekate. Wote, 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 wote. Ninarudisha, ninarudisha juu yao. Ninarudisha juu yao. Ninarudisha juu yao. Kila vita inayoinuka kwako, kila vita inayoinuka kwako, wanagusa hayo mafuta. Baba, na mafuta yako yawake juu yao. Shara baba baba baba. Mafuta yawake juu yao. Haya mafuta yawake juu yao. Ninayawasha haya mafuta. Kuna mafuta ya kukuanoint wewe, lakini the same anointing inawaunguza adui zako. Ninayaachilia haya mafuta. Ninayaachilia haya mafuta. Wote wanaoinuka kinyume na wewe, wote wanaopanga vita na wewe, ninaliachilia hili neno. Ninaliachilia hili neno. Ninalituma, ninalituma, ninalituma. Yes. Ninaliagiza hili neno liende. Arabababababa. Wote. Kila jambo kwa majira yake. Kuna muda wa kucheka, lakini kuna muda wa kukasirika. Kuna muda wa kulia, lakini kuna muda wa kunyamaza. Huu sio muda wa kuwachekea. Huu ni muda wa kuwasambaratisha. Sambaratisha. Sambaratisha. Ninawaondoa. Ninawaondoa. Waachie hiyo njia. Waachie hiyo njia. Waachie hiyo njia. Walipoketi na kusema hakuna mtoto ambaye Mungu wake ni Yesu atakaa kwenye hii nafasi, ninapindua iko kiti. Ninapindua iko kiti. Maneno yao yanawahukumu. Maneno yao yanawahukumu. Walisema hakuna mtoto wa kifalme ataketi. Hakuna mtoto wa madhabahu ya Yesu Kristo ataketi. Ninapindua hiyo meza. Ninakuketisha wewe. Ninakuketisha wewe. Ninakuketisha wewe. Mungu wa taifa. Ninakuketisha wewe. Ninakuketisha wewe. Ninakuketisha wewe.
Hasara.
Hayo machozi anayaondoa.
Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Hayo machozi anaondoa. Anayaondoa hayo machozi.
Baba
I feel the anointing.
atayafuta machozi
Kuna mtu anatolewa, kuna mtu anapewa. Lezebra baba.